Sana. Karibu tena. Ila sasa mimi nilikuwa na jambo na wewe. Ulivyoondoka na ulivyorudi ni vitu vili tofauti. Yaani sio yule ambaye ninakujua wakati unaondoka. Umerudi umebadilika, unavaa nguo za ajabu ajabu. Unavaa manguo yamebana, eh? Anavaa nguo ambazo yani hazina mwelekeo wote, yani tofauti na kijijini hapo. Hivi wewe unafikiri watu wanatuchukuliaje hapa? Eh? Au namuonea mke wangu?
Yaani hivi hicho kitu ndo na mimi nilichotaka niongee naye. Mimi toka nilivyomwona alivyoingia tu, nikasema mtoto wa mimi ama nimeletewa mtoto mwingine. Ina maana huko vyuo mnako kwenda mwanangu, kwani mnaenda kujifunza vitu gani? Mbona umebadilika sana? Haya mavazi sio uliotoka unavaa. Wewe ulikuwa unavaa nguo tena ulikuwa hutaki fundi aweke kipimo kiko juu. Imekuwaje leo umekubali wewe mwili wako uonekane? Eh? Hicho kitu mimi kinanishangaza.
Tunakuomba ubadilike. La sivyo patakushinda hapa. Tunakuomba ubadilike. Umenielewa?
Tutaki pumbavu. Ah, simama hapo. Chance. Hodi wenyewe.
Jamani taratibu jamani, wa mlango mpya.
Kila siku tunakuuliza mimba ni ya nani, hutaki kusema. Kwa hiyo mbona utulete, si ndio?
Wewe ndio hapa?
Eh? Na wale wake kijana sitoke mpumbavu. Mimi kichwa chake.
Jamani.
Haya ni matatizo. Haya ni matatizo. Huyo kijana yuko wapi? Mtoe kijana wako ndani.
Hivi nyinyi wazima kweli?
Sisi vipofu, sisi punguani, si ndio?
Hivi nyinyi wazima?
Baziza. Hivi ndio hapa kweli jamani?
Semeni shida yenu, mnanichanganya.
Wewe Aziza.
Kama mmekuja kuchukua hela ya ushuru, semeni niwape mapema.
Ndio hapa. Samahani mama. Hatujakuja kuchukua ushuru hapa. Si umeelewa? Hivi unamfahamu huyu binti? Hebu mtazame, unamfahamu huyu binti? Eh? Sasa nisikilize kwa makini sawa eh? Mtoto wako ametia mimba hapa. Upo? Huyu hapa alipo ni mjamzito. Kwa hiyo tulichokujia hapa, tunahitaji mje mtoe barua mchukue mzigo wenu.
Nini? Walifanyaje?
Ha? Baba waje watoe barua wachukue mzigo wao.
Ama vijana nisikize kwa makini. Hawa sipasi punguani. Hakuna cha barua, hakuna kitu gani. Waje wachukue mimba yao. Wachukue mimba baki nayo.
Baba.
Baba nini?
Sasa mimba. Wewe hebu nyamaza.
Taratibu jamani eh. Sio uwanja wa vita hapo, tunataka taratibu.
Ishia hapo hapo.
Weka kimya. We mtoto alikupa mimba nani?
Ishia hapo hapo.
Unasemaje wewe? Nakuuliza mara tatu, aliyekupa mimba nani? Ya kwanza. Ya pili, aliyekupa mimba nani?
Mdogo wako.
Ya tatu, aliyekupa mimba nani?
We dada, wewe. Hebu uje taratibu. Ina maana mdogo wako mjui?
Baba na mama, mbona mimi niko sawa tu hapa jamani?
Unasemaje wewe? Watu wanapita huko si wanatuongelea. Wao toto limewashinda. Toto anavaa nguo za ajabu. Sisi tunakwambia unatuambia uko sawa. Wewe pata kushinda hapa. Mimi nakwambia pata kushinda. Mimi siwezi kukaa na mpuzi kama huyo. Toto gani huyo asikii? Unamwelekeza anaongea vile anavyotaka.
No.
Wewe ufuate sheria za hapa.
Yaani shida nyinyi mmezoea kuvaa minguo 1990 na ngapi huko mnanifanisha mimi sitaki. Siwezi kuvaa minguo yenu.
Unasemaje wewe?
Mtoto.
Unasemaje wewe? Hivi wewe umenizaa nimekuzaa? Shenzi mkubwa wewe. Wewe.
Yaani jamani, kuzaa huku sio kupata, haki ya Mungu. Yaani mtoto mmoja ndo huyo huyo tena kichwa kinaniuma kwa ajili yake. Ndo mimi nikuja natembea uchi. Mungu nisaidie. Kwa nikaoshe vyombo, sina namna.
Kashakwambia mdogo wako bado mara tatu, mara nne, mara tano. Hivi unaelewa tulichokijia hapa lakini wewe?
Sasa mama nani nisikilize. Swali langu hili moja. Mimba yenu mnachukua mchukue? Mimba yenu mnachukua mchukue? Nataka majibu.
Huyo mnaosema kampa mimba huyu, kwanza nguvu za kiume hana. Sijui habari mnayo.
Eh?
Cha pili, nawapeni taarifa. Nahesabu mara tatu.
Hey.
Nahesabu mara tatu. Naombeni muondoke kwenye huu uwanja wa vita.
We mama.
Kitakachofanyika hapa, Mungu subhanahu ataelewa ustazi.
Yeah. Huu ni moto ambao unachokoza, sio wa petroli wala sio wa diesel.
Mtakachokifanya ustazi.
Tumeelewana? Yaani wewe hii mimba anasemaje? Utashangaa unayo wewe, anayo huyo ndugu yako, mpaka na familia nzima.
Safi. Mara moja, naombeni muondoke.
Hapo ondoki mtu. Chukua mimba yenu.
Mara mbili. Naombeni muondoke.
Sikiliza nikwambie.
Chukua mimba yenu.
Mara tatu.
Naomba unisikilize. Baba nani?
Muondokeni!
Vipi Rama, mama nani?
Eh?
Hebu shika Kwanza. Huyu ni Habibi.
Safari, sitaki udugu mimi.
Na ninasemaje? Mimba yenu tunaileta. Hiyo usiku, hiyo mchana.
Osafi, ugomvi unaoanzisha utauweza.
Ndio. Nasemaje? Kama uchawi mimi ni mchawi. Na ninasema hivi, kesho hapa mkiamka mmelala nje.
Safi. Hey!
Nasemaje?
Tutaonyeshana.
Hapa mkiona kesho mmelala nje kabisa.
Baba
Twendeni. Twendeni.
Sijali,
Wewe tutakuonyesha.
Nyie mnijui eh? Hamnijui kama mimi ndo mcharuko eh? Muulizeni mtaa mzima unanijua nafunga mtaa kwa kuchamba. Nyie mmekuja asubuhi mnanitisha. Na namsubiri huyo kidume. Ng'ombe mmoja huyu, sura yake mwenyewe mweupe na kazi ya kutia watu mimba na kiu. Kuniharibia siku. Hey. Maji yangu nimeyamwaga. Nilikuwa nataka nideke. Mungu nistiri mimi jamani, nistiri, natakiwa niolewe siku sio nyingi niende kwangu mimi jamani. Ah! Majirani mnavisikia, msiseme kwa watu. Kuharibiana siku tu. Majirani mtajibeba, mtalijua jiji, majirani mtalijua jiji.
Ah, dada. Vipi?
Salama.
Okay, naona unafanya fanya usafi.
Wewe unaenda wapi?
Ndani.
Ndani. Uko mtaani hujasikia lolote kitu?
Eh, hamna, sijasikia chochote. Vipi? Kuna kampeni?
Kampeni eh? Imetokea hapa hapa kwenu. Hiyo kampeni. Haya mwanaume wewe. Kuna watu watatu wamekuja hapa asubuhi na mapema. Huu mlango ungesema. Kwa kitendo alichokifanya hapa nyumbani, huu mlango ungenena. Wewe wa kumtia mtu mimba?
Nini? Shida unajua dada iko hivi. Yaani asubuhi, mchana, jioni hujaishiwa maneno. Yaani wewe sababu hazijai kukatika. Yaani nikitoka nafu yangu, nikirudi matatizo, nikitoka nafu yangu, nikirudi yamezaliwa mapya. Dada wewe kuna shida gani? Kwani yani changamoto nini?
Hivi wewe kaja mama mnene mnene, sio shida zake. Sijui unanielewa? Kaja na mbaba na mstii, ana midevu humu imejaa kene kene ya koko midogo. Kaja na tatizo mwenye kagoli. Wewe utasema wale hawana kiti babu? Wamepita nyumba ngapi huko waje hapa nginja nginja asubuhi hoi hoi mlango kwechu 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 kwechu. Wakufuate wewe? Wewe kumpa mtu mimba?
Dada wewe unaweka gani kama mimi nimempa mimba bwana, wewe unaweka gani? Ah.
Hii nyumba yenyewe ni ya ulisi mdogo wangu. Unaijua hii nyumba ni ya ulisi. Maisha yako hohehahe, unalala chini sakafuni. Haya, kilanga wewe kwenda kumtia mtu mimba kwa yapi?
Yaani shida iko hivi. Wewe hujui kupembua jambo. Yaani litakalokuja lolote unaondoka nalo. Sasa hivyo wewe unaweka gani? Wewe ulikuwa okay, ulikuwepo.
Wewe usinibishie na kujua vizuri wewe na hali yako. Wala usinitazima. Sasa nisikilize mdogo wangu. Mimi na wewe la kwetu hili.
Moja.
Sio unanielewa?
Najua ndio.
Mimi na wewe la kwetu hili na mpango.
Moja.
Mimi humu sitaki kujua tunakulea mijitu ambayo sielewi, mimba zisizokupa na baba na mama mimi sizitaki. Sijui unanielewa? Nataka nikutafutie mimi mwenyewe kigori, mtoto mashallah kama dadako, shepu shepu, kifua mashallah. Sijui unanipata?
Ah, mimi nakupata. Sasa wewe ushakuta mambo ya kutafutia kwa zamani bwana. Mimi siwezi kukubali.
Ah, nakupa oni.
Huwezi kuniendesha kwa staili hiyo. Mimi ndio muoa. Kwanza mimi sina mpango wa kuoa leo wala kesho. Wala hata mpango wa kumiliki demu sina mimi, usinivuruge.
Wewe unaenda wapi bwana? Usinichanganye saizi hapa. Mpango wako una hiyo vipi? Wewe kuna mtu ushamtia mimba, si unaelewa?
Wewe mbona unang'ang'ania swala?
Kuna mtu ushamjaza kijiji huko, sijui unatambua?
Mbona unang'ang'ania swala la kumjaza mtu mimba dada? Kwani shida nini?
Ninalolitaka unabidi uoe ili huyu alokuja hapa na ngijangija nimkomeshe. Mimi siwezi kuishi kijijini sijakomesha watu. Wewe unaenda wapi? Wewe unaenda wapi? Ah, wewe kidume, sasa hapa leo usirudi. Sikupikii chochote humu ndani. Ng'ombe mweupe wewe.